Mpira no football Kenya, waandamane, waandamane, wewe uza mboga Kenya.
Dada atatuambia amejisikiaje kuiangalia mechi ya leo, lakini pia yeye kama Simba ameona kitu gani ambacho kitampa matarajio kwenye mechi zijazo kwenye ligi kuu na ligi ya kimataifa.
Kiufupi nimefurahi sana kwa mechi iliyotokea leo. Nimefurahi mchezo na wachezaji wetu. Kiufupi kila mtu ameona performance yao na kila kitu kilichotokea. Kiufupi nimefurahi sana na washukuru wana Simba pamoja na timu yetu na benchi letu la ufundi pamoja na kocha wetu Fadlu Davids. Naona kajitahidi sana. Kiufupi natarajia matumaini mema na mambo mbeleni yatakuwa vizuri.
Kwa performance ya leo naiona Simba ikiwa wapi?
Kwa performance ya leo naona tuko vizuri kwa sababu wachezaji ni wapya ndio wameanza. Kiufupi naona wamecheza vizuri. Namshukuru Mungu tumemaliza mchezo vizuri, tumecheza vizuri. Namshukuru Mungu tumecheza vizuri.
Neno moja la kumalizia.
Yaani nasema Simba nguvu moja, ubaya ubwela utaendelea hivyo hivyo.
Asante sana. Dada anakuambia Simba nguvu moja, ubaya ubwela utaendelea. Bado tupo katika dimba ila Benjamin Mkapa, tuko na mashabiki wa Simba Sports Club wakiwa wameinuka na ushindi wa bao 2-0 dhidi ya Gor Mahia ya Kenya. Wanakuambia shemeji kapigika nyumbani. Unaloliona hapo hilo ni tupsi la watu, mashabiki wa Simba Sports Club katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa. E bana, hao unaona hapa ni mashabiki wa Simba Sports Club. Tuko na mama hapa. Mama mkwe, habari?
Wa salama vipi hali?
Safi, kwema kabisa.
Alhamdulillah, heri.
Hebu tuambie umejisikiaje baada ya ushindi wa leo?
Yaani kwa kweli nafsi yangu nimefurahi na namshukuru Allah, tumefunga. Mimi ndio Simba kindakindaki, sasa nikabadilika kwenda timu nyingine mpaka siku ya kufa kwangu. Hilo nalishukuru Allah.
Unaizungumziaje Simba yako kwa uchache kabisa?
Yaani nasema bado na tutashinda na watashinda na bado, ila Mungu yupo pamoja na sisi.
Kwa kikosi ulichokuwa nacho unamwambiaje mtani tarehe 16?
Yaani naomba Mwenyezi Mungu tunyoshe kidole cha shahada. Tuko pamoja.
Nashukuru sana mamangu.
Amina.
Bibi kubwa anakuambia hana maneno mengi, ananyosha kidole cha shahada. Eh bana, tukutane tarehe 16.
Kuna baadhi ya wachezaji ambao imetokea kuolewa kama Dilak Rushen pamoja na Nabi Kamara. Nabi Kamara bwana, moja kati ya sifa yake kubwa ni kupiga pasi, anapiga pasi kulia anaangalia kushoto yule bwana. Kwa hiyo mimi naamini tu kwa sababu kikosi leo kimejaribishwa watu wengi. Kwa hiyo mimi naamini mpaka sasa hivi kocha ana first 11 yake na ni swala tu la kumpa muda kocha kwamba angalie first 11 yake na tayari ashaijua. Leo tu ilikuwa kwa sababu ni tamasha, kila mtu tumuone. Lakini mimi najua kuna silaha ambazo zimefichwa. Fadlu sio mjinga kiasi hicho kwamba aache kwamba wapinzani waangalie, kwa sababu mechi inayofuata sasa hivi ni dabi ya Kariakoo. Sasa hawezi kutupa silaha zake zote. Unaona bwana, kwa hiyo lazima atesti mitambo kwa wote. Kwa hiyo mimi naamini mpaka sasa hivi tuna first 11 yetu. Kwa hiyo ni swala la muda tu kaka.
Tarehe 16 ni wewe na mtani, unaizungumziaje mechi ya tarehe 16?
Ajipange, kichwa kipo na atapewa anachokitaka, kwa sababu kama ulivyoona sawa kuna baadhi ya wachezaji ambao performance nzuri kama nilivyokuambia Nabi Kamara, Rushine, Ladack Chasambi ameonyesha kucheza namba 2 leo, umeona kazi yake. Nimeona mtu kama Mligo ota player. Kwa hiyo mimi naamini kwamba tarehe 16 mimi siamini katika dabi nyepesi. Mimi naamini dabi zote zina uzito wake, ndio maana ikaitwa dabi. Kwa hiyo mimi naamini katika hii dabi ya tarehe 16 kuna kitu. Yaani kuna kitu. Ukiangalia katika moja pale kati ya conference ambayo amepewa mic pale kocha Fadlu amesema kwamba this time is time for success, kwamba huu ni wakati wa mafanikio kwetu. Kwa hiyo kocha anapata confidence ya kuaminisha watu zaidi ya 60,000 pale. Ni kitu ambacho ni confidence ya hali ya juu kwa sababu anaamini alichokipanda this time ataenda kuvuna. Kwa hiyo mimi naamini tarehe 16 mtani ajipange.
Sasa kila la heri bwana, mashabiki wa Simba.
Hamna shida.
Shukrani.
Neno moja brother.
Bwana blaza, mimi sikufichi, mimi bwana kikosi changu cha moto. Mpira wa biliani kama unavyoiona Madrid inapogusa boli. Mpira ule ule.
Tuko vizuri, tuko vizuri.
Mpira ule ule bo. Bora mata tarehe 16
Deriki, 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 acha. Noma kijana yule.
Eh bana, unaizungumziaje mechi ya leo? Simba kashinda bao 2 dhidi ya Gor Mahia.
Tumeshinda kabisa.
Umekionaje kikosi chako na unaizungumziaje?
Yaani kiko vizuri kikosi changu. Yaani wachezaji wako safi, wamegonga mpira mzuri. Mpaka mimi nimejisikia vizuri. Manake.
Sehemu gani nzuri ya kuboresha ambayo umeona kidogo kama kuna mapungufu katika kikosi cha leo?
Mimi nimeona mpira sana umechezwa nyuma, lakini pasi zilikuwa mbovu za mwisho zile. Yaani mbele kule safu ya ushambuliaji iboreshwe zaidi.
Sasa kama unaona kule kuna ubovu, unaamini tarehe 16 utatoboa kwa mtani?
Hatutatoboa.
Unasema kweli?
Yaani kikubwa, yani mwalimu kocha.
Kuna begi la Ulaya, kuna begi la Ulaya, umeliona begi?
Mwalimu atasawazisha tuma nani yale madhaifu dhaifu yale.
Basi mimi nashukuru sana, tuendelee kuwa pamoja, tupatane.
Asante.
Haya, fresh. Dada, mambo vipi?
Poa.
Uko poa? Dada nani?
Yeah.
Dada vipi? Eh bana, dada hataki kuongea, ameonyesha namba na jina mgongoni. Mimi nashukuru kukufahamu dada. Unaizungumziaje timu yako katika performance ya leo, kwa sababu ulikuwa taifa na umeona mchezo ulivyo?
Kwa kweli timu yangu imecheza vizuri. Na furaha kwa sababu usajili tuliofanya sasa hivi, usajili mzuri, usajili unaweza ukatulipa. Yeah, timu iko vizuri.
Katika usajili uliofanyika, unaweza kutajia wachezaji walau watatu wapya?
Yeah, kuna Soa, kuna Selemani Mwalimu, kuna yule Jabili yule Mkenya yule Mwarabu.
Bajaber.
Jina lake Bajaber, yeah.
Bajaber. Mimi nashukuru. Unaiona wapi timu yako katika msimu unaoenda kuanza?
Nini?
Unaiona wapi timu yako katika msimu unaenda kuanza?
Tulipoishia pale kwenye ligi ya mabingwa pale, tunaenda kuendelea. Tulibahatika kuingia fainali lakini tulipoteza mchezo. Lakini huu msimu huu unaoanza kwenye ligi ya mabingwa, naamini tunaweza tukachukua kombe.
Neno moja kwa mashabiki wa Simba.
Nawapenda sana.
Wanakupenda pia.
Yeah, asante.
Hapa brother, vipi?
Fresh.
Izungumzie kwa uchache timu yako katika kikosi ulichokiona siku ya leo.
Kwa kweli timu yangu iko vizuri, iko vizuri kila idara. Kuanzia usajili, benchi la ufundi, kila kitu kipo sawa. Ni imani yetu sisi mashabiki, huu msimu tutaenda kufanya vizuri sana sana.
Ni kitu gani unaona labda kiongezwe katika benchi la ufundi au katika kikosi ili timu ikae sawa?
Kiukweli kwenye benchi la ufundi hakuna mapungufu. Kilichobaki ni kutengeneza nafasi katika ndani ya uwanja na kuscore, kupata matokeo.
Neno moja kwa timu yako ya Simba.
Neno langu kubwa, naomba wana Simba tushikamane, kuanzia viongozi, wanachama, mashabiki na wapenzi wapenda soka wa Tanzania, tushikamane ili tuweze kuipeleka Simba mbele.
Poa, shukrani sana.
Kenya hamna mpira, no football Kenya, waandamane. Waandamane, wewe uza mboga Kenya.